Kwa wingi kushiriki uchaguzi huo na kutaka watu kuhamasishana kutumia haki yao ya kikatiba kupiga kura.
Muona ndio nani huyu? Nani tena? Karibu.
Akizungumza wakati wa kampeni ya kumnadi mgombea udiwani wa kata hiyo Michael Urio pamoja na mgombea ubunge wa jimbo hilo la Kawe, amesema CCM ndiyo chama pekee ambacho kinakwenda kuwaletea maendeleo ya kweli kupitia kwa rais wake Dr. Samia Suluhu Hassan endapo atachaguliwa kwa kura za kishindo.
Sasa dawa imepatikana. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anasema ndani ya zile siku 100 tunaenda kukamilisha mchakato utakaohakikisha mashuleni watoto wetu wanapata chakula bila mzazi kutozwa hata shilingi 10. CCM oye! Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Lakini tuje kwa jembe hapa, Michael Urio mwenyewe. Michael Urio tunamfahamu kwa muda mrefu, ni ndugu yangu, ni mchapakazi, yuko tayari na ameshawatumikia sana wananchi wa kata Kunduchi, lakini sana sana anajua kero nyingi sana za Kunduchi na yuko tayari kuwatumikia wanabodaboda, mamalishe, wajane na watu wengine wote wenye mahitaji maalum.
Tunaona kila eneo katika nchi yetu ya Tanzania linajengwa na maendeleo makubwa yanafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa unyenyekevu mkubwa, wana Kunduchi wote tunaomba kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Aliyewaandalia shughuli ni Urio. Na wasema Waswahili, unayekata naye kuni ndiye unayeota naye moto. Huyu ndiye wa kuota naye moto nyinyi. Mimi nina imani ukaribu wake alionao kwa watu, na bahati nzuri nyumbani kwake ni hapa hapa, hamhitaji usafiri kwenda kumuona.
Mgombea udiwani wa kata hiyo Michael Urio amewahakikishia wakazi wa kata hiyo kuwaletea maendeleo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na mimi ni mheshimiwa, wewe kama mgeni wetu rasmi, ni kuomba upeleke salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kupa feedback ya Kunduchi. Na mimi naamini kama sio kwa Tanzania ama Dar es Salaam, Kunduchi ndio watakaoongoza kwa kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oyee!
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mgombea urais kupitia chama cha wakulima nchini AAFP Kunje.